Tina, siku hizi chuo umekizoea sana eti?
Abe dada. Hapana.
Ah, wewe ndio kuonyesha dharau na yule rafiki yako?
Sasa dada, nimekuonyesha dharau gani? Mbona mimi naona nilikuwa sawa. Kwenda rafiki yangu, lakini kuhusu mimi.
Sawa, hata kama ni rafiki yako. Nyie ni first year, hamstahili kuwa hivyo, si ndio? Yaani haiwezekani mimi mnanifanyia dharau, mnafikiri mimi wanafunzi wananichukuliaje? Ningeamua kutoa action yoyote pale. Sasa ni hivi, kampe onyo huyo rafiki yako, mwambie kwamba kama anataka sap, sishindwi kumpa. Sawa? Mimi ni madam na uwezo wa kumfanya afeli au afaulu, si ndio? Kampe onyo, siku nyingine akiingia darasani anipe heshima kama madam. La sivyo, akijifanya kunipanda kichwani atapata sapu.
Dada, nimekuelewa. Lakini pia naomba niombe samahani kwa niaba yake. Ni rafiki yangu amekosea. Pia nitajaribu kuongea naye.
Ila kwa kuwa ni rafiki yako, mwambie ajirekebishe, si ndio? Kwa sababu yule anizidi kwa chochote, elimu anizidi, mshahara anizidi, sawa?
Sawa dada. Sawa dada, nimekuelewa.
Ehe, yule hana chochote, amefuata tu elimu hapa.
Mambo mpenzi.
Vipi mpenzi?
Safi.
Za wewe huko ulipotoka vipi?
Nzuri. Safi.
Naona zidi kupendeza.
Mm. Mwongo yo.
Au ndo tuseme kwamba muone nahudumia fresh.
Nimependwa vizuri.
Ingekuwa umepata mbaba huko anamdanganya mimi kijana wa watu.
Nimemtoa wapi?
Au sio?
Mimi na wewe mpaka saa hii.
Au sio? Sema leo umependeza kinoma yani.
Asante.
Nimefurahi kuona afu nilikuwa nimeboeka kinoma, si unaelewa? Niambie sasa.
Safi.
Okay, unajua mpenzi, sina jina kubwa sana eti kwamba nimekuta kuonyesha nataka nikwambie. Sema nilikuwa nimekumiss tu nikasema
Subiri kwanza. Siku hizi chuo uingii wewe.
Si unaelewa mambo ya studio.
Sikuoni darasani.
Unasikia mpenzi, mambo ya studio.
Studio sasa unashindwa kumanage muda wako kwamba muda huu ni wa darasani, muda huu. Ah, mimi nitakuonea wapi sipokuonea darasani?
Unajua mambo yanakuwa ni mengi yani short yani niseme chini kwamba ni darasani na studio kule prodi zangu na nakuwaga mkorofi kinoma. Nahitaji yani nikiwa nikiakimita nipige kwa muda ndio maana nashindwa kumanage.
Mkemea wanaacha masiara yako na wewe bwana.
Ila jamani, yote 9 10. Tukumbuke kusoma, mtihani umekaribia.
Mtihani hapo penyewe ni kweli sasa. Mimi mwenyewe hapa nikijiangalia kwa kidogo sijasoma kabisa.
Na ulivyo mzee wa mizaa, mimi sielewi.
Au mwanangu kusoma. Sio bidhaa, yaani hapa tukicheza tu kinaturamba.
Kwanza kozi yetu una ngapi ba mkubwa mpaka sasa hivi au hujaingia huko kuangalia msala?
Au umesikia? Kwanza mimi sio mbaya sio nzuri. Ila nikicheza hapa naweza nikatandikwa tu. Yaani nikatandikwa ni masiara masiara tu hivi.
Tukumbuke kusoma sasa.
Ai, sema mkemia wewe.
Ila kufaulu nayo ni akili tu, ni ujanja. Kama sisi kipindi tukiamua kupambana
Ujanja.
Oh.
nayo, kufaulu ni akili wewe, sio unakurupuka tu.
Akili yani kufaulu ni akili bila kusoma.
Ujanja tu.
Sio janja.
Ujanja.
Mimi nakwambia kufaulu ni ujanja.
Unasikia Denki, kwenye mafanikio kuna juhudi pamoja na ujanja. Huwezi kusema ujanja tu ndugu yangu, utoboi.
Mimi nafanya kitu kinaitwa cover ya maana.
Ila sikieni. Nyie sikieni. Iko hivi, yani maisha ya shule siku zote bila kusoma huwezi ukatoboa.
Ila sema kila mtu ametoka nyumbani ana juhudi zake na anajijua mwenyewe. Anacheka yuko vizuri, lakini mimi bila juhudi hapo namkutoboa hata kusikia kwa wengine tu.
Ndio usome sasa, acha yale masiara.
Mimi nitamwambia mshikaji anifundishe namna ya kuwa mjanja ili na mimi niweze kufaulu.
Akufundishe nini na mtihani umekaribia sasa hivi?
Hamna, ujue siku zote hata ng'ombe ananenepa siku ya mnada bro. Sio
Kuna methali anza kupiga.
kwanza nitanenepa tu.
Ila ni kweli kwa sababu mimi nakwambia somo umetoka kichwa kichwa. Tu wengine tumeaga nyumbani, tumwambia bibi tunaenda kazini.
Hata nyinyi
Au jaga. Hata mkemea jaga.
Hujaaga, umetoka kichwa kichwa.
najua nyinyi mna masiara. Mimi nawaambia kitu serious. Najua nyinyi mna masiara. Sasa kuaga na kusoma inahusiana nini?
Kuaga kuna baraka zake sasa. Unazo?
Baraka zinafanya kazi.
Mimi naona mko serious.
Ila bana mkemea nikwambie kitu. Kitu ulichoongea ni point. Huu ni muda ambao tunatakiwa kweli tusome, ikiwezekana tujiwekee muda kwamba tukutane muda fulani, tunafanya kitu fulani, tunafanya kitu fulani. Yote kwa yote tu tule kitabu kawaida.
Bora wewe umeongea, lakini huyu mwenzio
Sema nini? Hata mimi huyu mwamba ana kitu, sema mimi ninacho zaidi.
zaidi ya huyu.
Kweli? Ngoja nikwambie. Kwanza mimi nitakuwa mastermind wewe mzangu. Tunakutana mwanangu tuna discuss. Kweli sure, mnisaidie. Mimi nitazama mwenzenu. Oh.
Sasa hivi ndio unajua kuongea serious.
Vipi hapo?
Oa kama kawaida.
Vipi hapo?
Kama mwanangu.
Wamekusana? Wasema nini? Umetisha. Si unajua?
Mimi sinaga baya.
Umeua yani wewe mule mule, si unaelewa?
Sinaga zaidi mwanangu.
Umetisha, sema nini?
Kupangilia mule mule.
Hakika mwanangu.
Mwanangu
Sana nakubali. Nakubali mwanangu.
Poa.
Oa wanangu. Oa kama vipi kinyonge hii wiki sana yani. Oa mchekecho tunafeli kinoma. Tunafanyeje?
Tunafeli wapi mwanangu bwana? Mwanangu kuna mchongo. Mwanangu michongo mwanangu sinaelewa michongo haiendi.
Oa dakika za mwisho hii wiki tumekaa kinyonge wanangu.
Kinyonge sana mchongo.
Kinyonge vipi mwanangu? Kuna mchongo mchongo.
Sasa mchongo sio wapi?
Tupe dili mwanangu, tupe dili.
Mchongo hamna.
Da. Jua kali sasa hizi unaelewa mwanangu, jua kali kinoma yani.
Wasema wanangu inabidi tuchekeche mwanangu.
Kuna tuambie mdogo wangu kuna mchongo gani?
Hapa sasa.
Wewe tupe au tupe
Unajua weekend lazima tukavimbe level 1 au mnasemaje wanangu?
Ya, tunajua mwanangu. Mwanangu Unajua si watu wa vibe.
Hakika.
Vipi mzee, vipi mbona tulipo tena wewe?
Waje hapo mwanangu.
Shida nini bro?
Kama kaa kwanza
Ni aje kwanza wa.
Kesho sasa mimi ni wapo hapo hivi mchongo au vipi?
Umepotea sana ndio.
Una hela hapo hivi familia yako kuiba
Oa. Microfinance.
kuiba microfinance familia zimeongezwa kama milioni 3.
Ai ai ai.
Milioni 3 familia oa.
Mambo mwanangu.
Sasa tunakaje kinyonge familia?
Umetisha. Umetisha.
Oa. Hapa inabidi tufanye juu chini. Juu chini hizo mali tuzipate sisi.
Sasa pepo leo imepoa, hamna watu, hamna nini, itaonekana kwamba sisi ndo wasomi sana. Tuanze tu ni dogo tukapiga story, mambo mengine yaendelea au sio?
Basi poa.
Ni kweli.
Naamka kesho tujue sasa, tuangalie kesho ni weekend. Leo tunaamkia nini, tunafanya nini?
Ni kweli mwanangu, leo si Friday leo.
Ndio nakwambia tupoe tu, tunajirefresh mind na washikaji nini, tunaelewa.
Twendeni basi.
Fresh inakuwaje?
Umetulia?
Bomba ndo naingia prep wewe.
Ya, Doni.
Hizo hapo.
Oya wanangu, vipi sasa leo prepo vipi, hatusomi?
Leo mwanangu, yani akili zimechoka, si unaona hata watu leo hamna wanaosoma huko. Kwa hiyo leo inabidi napumzika tu mwenyewe na reflect. Si unajua tena sio kila mtu anasoma.
Ah, sema nakubali, ila mimi hapa nimekuwa nimejiwaisha hapa ili tuje tupige pindi kiaina, afu Jumamosi na Jumapili tunapoa wanangu, au mnasemaje?
Pindi lipo tu. Si unajua Waingereza wenyewe wanasema mental health. Kwa leo furaha day tukapumzike mwanangu, tupoe, mambo mengine yaendelee, au?
Sema haina shida mwanangu, hata hivyo tusizingatie sana au nisiwaze. Kesho kwanza Valentine mwanangu, nyie mmejipanga vipi?
Kuhusu masuala ya Valentine Day brother, si hatuhusu yao ni hao ni mademu zao. Si tule vitu vyetu tupoe tutulie kama vipi?
Ni kweli mwanangu, nyie mnajijua, nyie ndio wenye mambo
Kama kawa eh.
Ah, wapi?
hayo.
Yaani mambo yenu hayo.
Ah, Chuga usiniambie. Chuga na ujanja wako wote huo unashindaje kupata piskali moja? Pisi ziko hivi.
Habari za Pisi mwanangu, umeshamuona Chuga na Pisi wapi? Nimtetee tu mdogo wangu, ndugu yangu namuonea.
Unajua nini?
Sikia saa, mbona mnakuwa mnafeli wanangu? Yaani hapa hivi, yaani chuo wewe ukiwa single kwanza unaonekana mtu wa ajabu. Alafu wewe dogo sikuamini.
Ah, wewe bwana.
Wewe ukaniambia uko single wewe.
Oh, hebu twendeni basi, hebu twendeni kuleta mada.
Je.
Acha mambo yako bwana. Yaani mimi nimpate mtoe wapi ndugu yangu?
Ah, wewe dogo.
Poa.
Hapa mimi ni kama unanifananisha tu na mkemia.
Hizo hizo za mapenzi nadhani wenyewe.
Ah, so wewe dogo ndo unafeli mwenyewe. Saizi yako bado ipo hivyo.
Hapo hivi hizo hela zinatoka mida kama vile zimeingia jioni kufikia kesho asubuhi. Natakiwa mali zote ziwe tayari zishatembezwa mule. Yaani wasielewe chochote hapo.
Oh, hakika.
Unajua si
Oh, hakika.
Oh, eneo positive mwanangu, unajua kabla ya kuingia pale lazima tujue information kamili wa hiyo chumba kikoje, mazingira makaje.
Oh, hakika.
Hapo mwenyewe tule.
Yule dogo yule.
Hakika.
Yule dogo lazima tumpangilie mazingira, umeona?
Nampata yule.
Afu oa utashikia chuma mwanangu pale mazingira.
Hakika baridi. Baridi.
Oa.
Siwaze mzee. Siwaze kabisa.
Oa mwanangu, oa kama naziona, oa mimi namwaga mtu bongo
Oa sasa mso uso.
Oa.
atakoleta ile.
Chinja tia tia.
Oa mimi nazitaka, wanataka nikavimbe na watu
Oa tia.
Hakuna sikieni sasa pale walinzi wa pale ni wazee wazee, kwa tukifika pale hamna mbili kwenye moja kumamaka.
mabibi oa mwanangu.
Yaani ni kuvuta kete, ni kuketa lai, hamna kulemba, tunajua mbaya.
Oa tunaishi humo humo. Oa tunaishi humo humo. Oa wewe.
Tunajua.
Sawa bana.
Oa sasa mnajua nini? Oa bibi langu hapa Joedi, oa kaka, oa badi. Oa hakuna kulemba, tunamaliza hii.
Dogo imeisha hiyo.
Oa anasemaje? Oa anasemaje?
Imeisha.
Tunachimba ule.
Wanangu.
Oa.
Wanangu.
Oa. Oa. Oa.
Tia.
Wewe dogo vipi?
Nakulaje?
Wewe dogo vipi?
Wewe dogo vipi kwanza wewe dogo?
Dogo.
Oa wewe.
Dogo tulia.
Oa wewe.
Kwanza na shati lake hili.
Dogo namjua huyu.
Oe, mimi simuelewi dogo.
Oa
Kama mfumo.
Madogo au madogo ndio wakuishi nao.
Oa sawa.
Sikia sasa, sikia.
oa.
Sikia kwanza. Sikia kwanza, sikia kwanza.
Sikia.
Umeona shati? Mshamba mmoja ili buku tano tunaishi.
Bukutano nini?
Feki mbili mbili si fresh mwanangu.
Poa tunaishi.
Hapo bado poa nyota pale.
Tunaishi.
Hapo madogo kama mnawatoa wapi hawa madogo?
Oa sikia sasa. Madogo sio wasenga sote kwa wapi wasenga wasenga.
Madogo si walalada tu tunajua
Oa.
Dogo mbona kama nilikuona ulikuwa naye yule dogo dogo.
zile.
Hapo wewe hapo wewe.
Wapi wewe wapi wapi wapi?
Hapo wewe mnasoma kumbe na wewe oa.
Acheni zenu, acheni zenu. Wapi?
Sikia kwanza sikia.
Acheni zenu bana, wapi?
Oa. Shuka chini sasa.
Acheni zenu bana na nyinyi.
Oe sikia sasa chini mwanangu tulia sasa poa.
Shuka chini sio
Mimi oa oa.
Mwanangu wanangu gusa achia.
Oa.
Huruma sio malezi.
Huruma sio malezi. Sasa mwanangu na hapa kaingia mchawi wewe. Umeona? Sasa tukutane be. Tukutane be. Au unasemaje wazee? Hapa mwanangu mchawi mwanangu.
Oa sema nini? Oa madogo hawa sijui
Tukutane be.
Poa mwanangu.
wanakuaje.
Kwa gusta. Huruma sio malezi.
Tumalize.
Njoo ukae tuongee. Unajua nilivyosimama inakuwa it make sense eh. Alafu kumbuke ni muda tuna waste.
Hivi unapata wapi nguvu ya kuniambia mimi nikae hali ya kuwa umenipotezea muda wangu huko? Au ulisahau ulinipa appointment na hujaitimiza?
Oh, kumbe unazungumzia appointment. Unajua baby, njoo tuongee. Unajua nikwambie nipata emergency kidogo eh. Ndio maana nikawa nimeshindwa kupatia information na by that time simu yangu izima charge. Kwa hiyo sikuwa na option ya kupatia information. Kwa hiyo njoo ukae tuyamalize.
Ulijua kabisa simu yako inazima chaji. Kwa nini kutoa taarifa? Ninakaa kule hivi kufanya michoro au? Unanichukuliaje mimi?
Kwa unataka kufanya issue serious sana. Eh? Nishakwambia issue ni hiyo. Kwa hiyo kama ni vipi? Kama mimi naona hutaki kuongea mimi niondoke tu basi, au unasemaje? Au unakuja tukae tuyamalize.
Baby, Mbona unifanyia hivyo? Au kwa kuwa unajua nakupenda sana ndio maana unifanyia hivyo?
Hapana bibi, unajua usiseme hivyo afu. Wewe nikwambie kitu kizuri. Unajua studio nilikuwa nafanya nini?